Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Tarime kule ni wamoja. Kwa hivyo sisi ni watu wamoja, na Afrika ieleweke kuwa Tanzania iko na kama iko na watu imepakana nchi nyingi sana, lakini Afrika imepakana pahali pakubwa sana na nchi ya Kenya, na watu ni wale wale. Kwa hivyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha kuwa ndugu zangu tumewaita hapa kuweka mambo sawa, ili watu wawe nazidi kuwa na subra, waelewane zaidi, ili tujenge nchi yetu hii, tujenge jumuiya yetu hii. Hasa ikijulikana kuwa Kenya na Tanzania ndio miamba ya uchumi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo nchi hizi mbili zinaposhirikiana zaidi ndio uchumi wa eneo zima hili la Afrika Mashariki na Kati linavyosimama vizuri. Lakini sisi tukianza kuyumba, tunayumbisha hata wengine. Kwa hivyo hilo ni muhimu sana ijulikane. Ijulikane pia 50% ya biashara inayofanyika Afrika Mashariki inafanyika nchi hizi mbili. Kwa hivyo nchi hizi mbili jameni, ijulikane kuwa ndio nguzo wa uchumi wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo na sisi kama wananchi, maana mimi na wewe ni watu wa moja, inabidi tuhakikishe tunajileta karibu zaidi. Kwa hivyo tumemleta kwa ili tuzidi muelewe mambo yalivyo kule Kenya, ili mkishaanza kuyafikiria kwa ndani ndio labda muelewe kwa nini mambo mengine yanafanyika vile yanavyofanyika. Sasa niende sehemu ya tatu, na hii ni kumuelezea hali ilivyo Kenya. Maanake mara nyingine ukishamjua mtu ndio unajua ni vipi unaweza kufanya kazi na yeye ama kumuelewa analofanya. Itoshe tu kuwa toka ugonjwa huu ulipokuja, ugonjwa COVID-19 katika nchi yetu ya Kenya, tuko na infections 912 mpaka leo, 912 infections so far. Na jameni, ndugu zangu wa Tanzania, watu 50 wamefariki dunia. Kitu cha kusikitisha sana, watu 50 wamefariki dunia Kenya kwa sababu ya janga hili, janga la corona. Watu 526 bado wako na wameambukizwa, lakini watu 336 ndio wamepata afueni.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.